Kwanza subiri kwanza.
Unasemaje?
Subiri. Haya sasa niambie ndugu yangu, umejiandaaje? Tarehe 23 ndio hiyo imewadia.
Tarehe 23? Kuna nini tarehe 23?
Makubwa haya jamani. Ina maana wewe ndugu yangu Kishikizo, hujui kuwa tarehe 23 mwezi huu wa 8 ni siku ya sensa?
Ah, sensa mimi nafahamu, lakini sensa usichoelewa wewe inawahusu watu kama nyinyi wenye viungo timamu. Haya, sensa na mimi wapi na wapi?
Acha kujidanganya. Eh? Mambo yako hivyo. Sensa ni haki kwa kila Mtanzania. Au mwenzetu sio Mtanzania?
Ah, mimi Mtanzania. Hii unaiona? Mtanzania kwisha kazi.
Sasa kama ndivyo, basi jua kuwa kuhesabiwa ni haki yako, tena haki ya msingi ukiwa kama Mtanzania. Alafu isitoshe, watu kama nyie mpo kwenye makundi ya watu maalum. Mpo kwenye makundi ya watu maalum. Kwa hiyo serikali ikijua idadi yenu, ni rahisi kwa wao kuweza kuwatimizia mahitaji yenu kwenye wilaya zenu ama vitongoji vyenu.
Bite, leo umenitoa kizani. Yaani siku zote hizi najua sensa kwa maaskari, sijui nani, kumbe hata sisi tunatakiwa kuhesabiwa.
Ndio.
Nitakuwa mbele kabisa siku hiyo, wakitoka tu mimi niko nje pale ninasubiri kuhesabiwa.
Mambo si ndo hayo. Mimi nashukuru kama umenielewa.
Twende tuwahi.
Kwa hiyo sikia, uwe balozi na kwa wengine, uelimishe juu ya swala zima la sensa.
Tuwahi bwana. Mimi hata
Sawa? Tuendelee na safari yetu.